Haikuji hivi hivi, kuna jambo inasababisha. Tumeona ati serikali imekuja sasa, ati imefuata hii kesi ya huyu Were haraka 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 sana, ni kama kuku kumeza maji, kumeza maji, sababu huwezi niambia Were imefuatwa, lakini ukienda kwa yule Jumaisi, ule ambaye alisemekana aliua watoto wakarusha kwa kidimbwi huko Kwale Nairobi, hiyo kesi ilipotelea, ilipotelea kabisa, hata hajulikani ako dunia gani, hata sijui ama serikali inafikiria anaishi.
Fanya uchunguzi sana sana,
Lakini tunaona kesi ya Were imefuatwa haraka haraka mpaka hata wiki haijaisha na anashikwa leo.
na anazikwa leo, na anazikwa leo. Kwa nini? Kwa nini shwari?
Kwa hivyo tunaona kuna jambo viche.
Kwa nini?
Kama muwezi fuata mambo ya watu 100 ambao wamekufa, mnafuata ya mtu moja na inaisha na wiki moja. Mbona hii inafuatwa haraka hivyo? Sababu mnajua Wajaluo wameleta shida na sababu wako kwa serikali, hamtaweza kuwasimisha. Sasa mnafanya kesi haraka haraka iishe, Wajaluo watosheke.
Tutakubali hiyo maneno.
Wajaluo mkitosheka, nyinyi ni wajinga. Mkitosheka na hizi makesi, mkitosheka na hizi kesi, nyinyi mtakuwa wajinga, sababu watu wenu ndio wanamalizwa. Mnasingiziwa ati kesi zinafanywa haraka haraka zifunikwe. Hata ya Ogora ilifanywa haraka ikaisha, hii ya Were imefanywa haraka ikaisha.
Wakisha kuna
Sasa na bado mko kwa ile serikali, mnakula na nani isipokuwa Raila na watu wake ndio wanakula pale, na akina Oburu Odinga ndio wanakula. Hao watu wacha wakule, lakini sisi raia tutabaki kitu moja. Mimi naomba Wajaluo, naomba Wakisii, naomba Waluhya, Wakikuyu, Wameru, Wakamba, Waembu, Waturkana wote na Wamasai tukae kitu moja.
Waambiwe
Hii nchi ni yetu. Tusikubali mtu mmoja akuje atudanganye. Uongo tupu, kila mahali akienda ni udongo, kila mahali akienda uongo.
uongo, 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 uongo.
Uongo utavunwa, utatosha ngonia ngapi?
Hata sisi mwenyewe tu haana huruma na sisi hata.
Uongo ule rais ako naye itatosha ngonia ngapi?
Raia angekuwa
Ndio tuvune tutosheke wa Kenya. Kwa nini hamfungui macho? Fungueni macho muone uongo kwa wanasiasa ambao wamekolea uchafu. Hawa ndio hatutaki. 2027 tunawaonya, kama mnaiba hii uchaguzi, kama mtaiba hii uchaguzi, Kenya haitakalika.
wakora mabwanyenye hatutaki, wakora mabwanyenye.
Kenya haitakalika, siwabiti. Kenya haitakalika. Na niwaambie, Ruto ukijaribu kuiba hii uchaguzi inakuja.
Kuiba tu kura tu,
Hii inakuja my friend. Ai, nakwambia mtajaribu kutafuta mahali kwa kukanyanga hamtapata.
hata kukujificha tu, hata kujificha.
Na hata tuambie jeshi ya Kenya KDF, tutawaambia asubuhi KDF, kama mtarudi.